Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto. Ni kwamba Harmonize anataka kuziba hiki ambacho kinaendelea kuhusu Hamisa, au sio? Ya, inawezekana Harmonize bwana pia hapendezweshi na kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto kuonekana amekaliwa kooni jamani. Ya, kila siku mtoto wake kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, mara mtoto kafanya hivi, mara mtoto DNA, mara Diamond hamtaki, mara sijui imekuwa vipi. So inawezekana pia Harmonize kama rafiki wa karibu wa Hamisa Mobetto hapendezeshwi na hicho kitu. Unaona bwana, hapendezeshwi na hicho kitu. So Harmonize ameamua yeye kuibuka na upande wa pili kwenye lile sakata la yeye kumtaka kimapenzi Hamisa Mobetto. Unaona bwana. So hapa kupitia akaunti yake Instagram, Harmonize siku ya jana kwenye Insta story aliweza kuposti hii ni picha ambayo ni ya kutengenezwa, picha zile za kutengenezwa zile. So hapa maana yake picha ya kuchorwa jamani. Sa hapa Harmonize ameiposti manake kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, ambapo picha hii inamuonesha akiwa yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Alafu hapa wimbo ambao akauunganisha ni wa
Kuna mtu eti kichwa na kisumbua,
anasema kuna mtu ambaye anakisumbua kichwa cha Hamisa Mobetto. No, kichwa cha Harmonize. Sasa watu wanasema huyo ni Hamisa Mobetto. Alafu akizingatia pia na yeye Harmonize kaposti picha ya Hamisa Mobetto. Alafu akaunganisha na huo wimbo ambao unaitwa Sijalewa, au sio? Ambapo anasema kwamba kuna mtu kuna kipande ambapo anasema kuna mtu anakisumbua sana hiki kichwa.
Kuna mtu eti kichwa na kisumbua,
Ni nani huyo? Ndo tuko hapa kumsikiliza. Ndo tuko hapa kumsikiliza ni nani huyo ambaye anasumbua kichwa cha Harmonize.
kuna mtu eti kichwa na kisumbua,
Sawa, wacha tusikilize.
siku hiyo mtamjua.
So anasema siku akilewa, nadhani watu wote ulimwengu mzima utamjua huyo mtu ni nani. Sasa hapa ukiangalia wimbo huu Harmonize kaunganisha na hii picha ya Hamisa Mobetto, manake automatically ni Hamisa mwenyewe.
Mwenzenu pombe nishaacha,
Anasema pombe ameshaacha,
kuvuta nishaacha,
kuvuta bangi kashaacha,
ila mapenzi siwezi
lakini mapenzi hawezi kuacha,
acha, japo yananiumiza.
japo ndo hivyo yanamuumiza. Alafu hapa kwenye caption akaandika kwamba hapa kwenye caption akaja tu Harmonize akaandika hapa kiujumbe ambapo anasema kwamba wacha nilikuwa nimetoka mara moja. Anasema kwamba ila walimwengu bwana, akaweka emoji ya kucheka kwamba bwana walimwengu bwana wana visa kweli kweli, walimwengu bwana wana visa kweli kweli. Unaona bwana. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba du, kama wewe humpendi Harmonize I say, anasema kwamba atakusumbua sana kwa sababu kila kukicha lazima anakuwa anaibuka na lake, kwamba kama humpendi Harmonize lazima atakusumbua kwa sababu kila kukicha Harmonize anaibuka na lake. Kama hiyo issue ya Hamisa Mobetto watu walikuwa wameshaisahau kabisa. Watu walikuwa wanadili na vitu vya, walikuwa wanadili na vitu hivi vya DNA na nini, lakini ndio hivyo kaleta tena hiyo mada. Anasema bwana Hamisa Mobetto anampenda sana. Huyu hapa anasema kwamba Harmonize ni mshamba sana, inafaa jitathmini sana. La sivyo ataua kipaji chake. Ni msanii mzuri sana, ila hizo nguvu inafaa atumie kumpromote Ibra na lebo yake kwa ujumla, sio kuendekeza nguvu kwenye vitu vya kipuzi puzi. Yakaja akasema sio kweli, hujui unachokisema. Unaonekana ndugu yangu umechelewa sana kuja mjini. Mapenzi na kuimba wapi na wapi. Kama bando lako halina kazi, nunua lile bando, kwamba mnunulie bando mama yako akaangalie mawaidha na kaswida. Akaja akasema kwamba sio kweli, hayo ni maisha binafsi, Hayahusiani kabisa na mziki, sema yeye ni mtu maarufu. Yakaja akasema kwamba chuki itatoa watu kwamba chuki itakutoa roho bosi wangu, achana na Harmonize aishi maisha yake. No one knows tomorrow, na usipangie lifestyle ya kuishi. Harmonize anafanya kile roho yake napenda. So yeah, hapo ni watu ni mashabiki yao wanasema kwamba bwana Harmonize anafanya kile ambacho roho yake inapenda na hakuna mtu yoyote ambaye anapaswa au ana haki ya kumpangia maisha. Yakaja akasema kwamba when it comes to issue ya mapenzi, huyu mwamba ananiangusha kabisa. Wasichana wapo wengi tena warembo, anang'ang'ania makurumbembe ya Insta. Yakaja akasema kwamba huyu Harmonize amebaki kusema tu kuwa anamtaka. Yakaja akasema Harmonize anatengeneza attention ili watu wamzungumzie. Yakaja akasema sasa Harmonize huyu si shemeji yako, lakini Harmonize huyu si shemeji yako. Lakini Harmonize yeye ndio hivyo, yanadai bwana kama ni Simba wameshaachana long time ago. Kwa maana yake sasa hivi haoni ajabu kutoka na huyo mrembo. Yakaja akasema kwamba oh, anasemaje huyu? Anasema kwamba this guy just doing this cause he wants to get Diamond Platnumz attention. Anasema kwamba cause Hamisa is his ex. Yakaja akasema pia kwamba oh, this guy is very smart. Wanajaribu kumaliza lakini kwamba wanajaribu kumaliza story ya Dylan. Unaona bwana, so huyu hapa anasema kwamba hapo ni kama wanajaribu kumaliza story ya Dylan. So yeah, hata mimi ndo nimesema kwamba bwana Harmonize labda ameamua kufanya hivyo ili kusaidia kuondoa hizi vitu vya Dylan. So unajua tena. Weka comment yako hapo chini, sasa tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.